Karibuni sana wanafunzi wetu. Leo tutaweza kuangalia kitabu hiki cha Nguu za Jadi. Kitabu hiki cha Nguu za Jadi utainiwa katika karatasi ya tatu. Kwa hivyo tutaweza kuangalia sura ya kwanza. Leo tutaweza kuangalia sura ya kwanza ya kitabu hiki cha Nguu za Jadi. Sura ya kwanza itakuwa inasema nini? Lakini kabla tujaangazia wa sura ya kwanza, wacha pengine niwapatie ufaafu wa anwani ya Nguu za Jadi. Nguu ni nini kwa Kiingereza? Nguu is the top of a mountain. Jadi ni nini kwa Kiingereza? Are the traditions. Kwa hivyo tukiweza kushikanisha maneno haya mawili, tutaweza kusema traditions that are up there, that are on top. So what are these traditions that have been given the first priority? Nguu is the top of a mountain, kisha jadi are the traditions. Kwa hivyo nguu kwa Kiswahili tutaweza kusema ni kilele cha mlima. Kisha jadi tutaweza kusema ni nini? Ni mila na desturi. Kwa hivyo zile mila na desturi zimeweza kuwekwa katika mstari wa mbele kabisa. Itakuwa inatusaidia kuelewa maana ya Nguu za Jadi. Sasa katika nchi hii ya Matuo, ni mila gani au ni desturi ipi imeweza kupatiwa ile mstari wa mbele? Pengine tu nikiangalia kidogo, sitaweza kuziangalia kwa undani, kwa sababu tukiendelea kueleza kitabu hiki tutaweza kupata hoja mingi tu tukiendelea. Lakini kwa saa hii wacha tuangalie kwa juujuu kidogo. Nguu za Jadi, wacha tuangalie zile mila na desturi zimeweza kuwekwa kwa mstari wa mbele. Katika jamii hii tunapata kuwa mwanamke haruhusiwi kufuata mume wake. Pengine mume wako hajaweza kurudi kutoka kazi mapema, hajaweza kurudi nyumbani. Pengine hata mume wako anaweza kuwa amepotea mahali. Ama pengine mume wako ameweza kuenda kupiga starehe, kupiga sherehe, vitu kama hivyo. Hauruhusiwi kwenda kumfuata kujua ako wapi. Katika jamii hii, mwanamke haruhusiwi kufuata mume wake wakati wowote jambo inafanyika. Sana sana kumfuata katika sherehe zake, kumfuata katika kazi zake hairuhusiwi. Kitu nyingine tena, mila nyingine tena imeweza kupatiwa ile nafasi ya mbele pia ni watoto. Watoto hawaruhusiwi kufuata wazazi wao. Tuseme pengine mzazi wako alienda wapi, hajaweza kurudi, huruhusiwi. Huruhusiwi kufuata babako ama mama yako, utawaongojea tu hadi watakaporudi nyumbani. Alafu nyingine pia tunaona kuwa wanawake kidogo pia wameweza kubaguliwa na hawajaweza kupatiwa ile nafasi ya kujieleza kama binadamu tu yoyote ile. Sasa kuna ile ubabe dume, kuna ile the male dominated society. So tunapata jinsi wanawake bado katika jamii hii pia wanawake hawafai kusikilizwa. Wanawake hawafai kusikilizwa na vitu kama hizo. Haya, wacha tuangalie sura ya kwanza. Sura ya kwanza inahusu nini na inaanza wapi na ni nini? Sura ya kwanza katika kitabu hiki tuna mwanamke mmoja anaitwa Mangwasha. Mwanamke huyu kitabu ikianza tunaelezewa kuwa ako katika kanisa na watoto wake wawili, na tunaambiwa baba yao hayuko. Sasa imekuwaje amefika pale katika kanisa lile? Kitabu hiki imeanza na foreshadowing. Foreshadowing ni kisengere mbele. Yaani imechukua ile scene iko huko mbele kabisa, imeanza nayo. Sasa imetupeleka in future, ime foreshadow, imetupeleka mbele. Story imeanza kama iko mbele. Lakini hiyo ni sura ya kwanza. After hii sura ya kwanza watarudi watueleze vitu zote jinsi zinazofuatana, lakini wameweza kuanza na foreshadowing, kisengere mbele. Sasa kisengere mbele ile tunapata kuwa kuna mwanamke hapa anaitwa Mangwasha. Mangwasha ako na mume. Mume wake au bwana wake anaitwa Mrima. Mrima na Mangwasha wanabarikiwa na watoto wawili. Mmoja anaitwa Sayore. Sayore ndiyo mkubwa na ni kijana. Sayore ni mkubwa na ni kijana. Wakati wanaandika hiki kitabu, Sayore ana miaka 7. Ana miaka 7. Kisha tunarudi kwa wako na mtoto mwingine anaitwa Kajewa, msichana. Mtoto mwingine sasa Kajewa anaitwa ni msichana na ako na miaka 5. Aya, sasa hapo tumeweza kusema kuna mwanamke anaitwa Mangwasha. Mangwasha ana mume wake. Mume wake anaitwa Mrima. Mrima na Mangwasha tunapata kuwa wako na watoto wawili, Sayore na nani? Na Kajewa. Sayore na Kajewa. Haya, tunaambiwa kuwa wanalala pale katika kanisa fulani. Swali tunajiuliza, wamefika pale, wamefika aje katika kanisa lile? Lakini tunaambiwa wanalala ndani ya kanisa, na tunaambiwa aliweza kuingia kupitia dirisha wa ile kanisa. Walipitia dirisha ile kanisa wakalala kule. Sasa watu walilala katika kanisa hilo ni nani? Ni Mangwasha na watoto wake wawili, Sayore ambaye ni mkubwa, alafu kisha Kajewa. Waliweza kulala pale. Sawa sawa. Haya, na hapo mbeleni kidogo tunapata wakiwa pale ndani wanasikia kuna watu wanaongea huko nje. Sasa kuna watu wengine pia walizunguka ile kanisa. Na hawa watu ni Waketwa. Kumbuka katika nchi hii ya Matuo tuna kabila mbili kuu. Katika nchi hii ya Matuo tuna kabila mbili kuu. Kuna kabila ile ya Wakule, wanaitwa Wakule, na kuna ile kabila nyingine inaitwa ya Waketwa. Tunaambiwa Wakule wengi wao wako katika serikali na wengi wao ni matajiri. Sasa wengi wao wamejaza nafasi zile za serikali, alafu wengi wao pia ni matajiri. Alafu kuna kikundi tena au kabila nyingine sasa inaitwa ya Waketwa. Waketwa sasa ni kinyume cha Wakule, kwa sababu Waketwa wengi wao ni maskini, alafu wachache wao tu ndio wamepewa nafasi zile za serikali. Na ni kwa sababu gani? Tukiongea sasa hivi wale wako katika kiongozi ni Wakule. Na nchi huu ya Matuo, tunapata katika nchi hii hapa ya Matuo, tunapata kiongozi wao anaitwa Mtemi Lesulia. The ruler of this country. This country is called Matuo and the ruler is Mtemi Lesulia. Mtemi ni ruler. Okay? Au pengine tunaweza sema ni rais wao. So tukiongea sasa hivi kiongozi wa nchi ya Matuo anaitwa Lesulia. Na Lesulia ni Mkule, anatoka kwa ile kabila ya Wakule. Kwa hivyo sasa ni Mkule. Lakini huyu mwanamke tunaye ambaye ni mhusika wetu mkuu Mangwasha ni Mketwa. Anatoka katika ile kikundi ambaye wanadhalilishwa, hawana nafasi nyingi katika serikali, alafu tena nini? Alafu tena wengi wao ni maskini. Sasa katika nje ya ile kanisa kuna Waketwa wenzake. Na kitabu itakuja tueleze vizuri ilifika aje kukawa na Mangwasha na watoto wake katika pale ndani ya kanisa, na tena hawa watu wako hapa nje walikuja kufika aje pale. Kitabu itakuja kutueleza. Lakini pengine nikikueleza tu kwa kifupi ni kuwa Hawa Waketwa pamoja na Mangwasha na watoto wake wawili ambaye walikuwa pale ndani ya kanisa waliweza kutoroshwa, walifukuzwa mahali walikuwa. Walikuwa mahali ilikuwa inaitwa Matango, na kule nyumba zao ziliweza kuchomwa. Nyumba zao baada ya nyumba zao kuchomwa, waliweza kufanya nini? Walitoroka wakakuja kupata mahali wanaweza kaa. Sasa kisha wakakuja wakakaa pale karibu na ile kanisa lile pale. Sasa hivyo ndio walifika pale, waliweza kutoroshwa na hatujui ni akina nani wamewatorosha kwa saa hii, lakini tutaweza kujua ni akina nani walipanga njama lile ya kuwatorosha. Sasa sura ya kwanza ni hayo tu tunaweza kusema. Sura ya kwanza haina maneno mingi. Ukishajua ni hivyo inakuwa tu ni rahisi. Lakini kitu kimoja tu pengine nasahau ni kuna kiongozi ya Waketwa. Kuna kiongozi ya Waketwa anaitwa Lonare. Sasa huyu kiongozi wa Waketwa anaitwa Lonare atajaribu kupigania haki ya Waketwa, atajaribu kusaidia Waketwa hizi kisa. Unapata pengine kama kisa hiki ya kuchomewa nyumba na kutoroshwa mahali walikuwa, Lonare atajaribu kuwatia moyo, atajaribu kuwasaidia waweze kurudi kwao. Sasa nini ni ya msingi katika sura ya kwanza? Katika sura ya kwanza unafaa kujua nini? Kuna mwanamke mmoja hapa anaitwa Mangwasha. Mangwasha ako na mume wake anaitwa nani? Mrima. Tukiongea sasa hivi Mrima hayuko, amepotea. Hatujui amepotea ameenda wapi. Sawa sawa. Tukiongea sasa hivi Mrima hayuko, Mrima amepotea. Ni Mangwasha ako tu na watoto wake wawili, Sayore ambaye ni kijana wa umri ya miaka 7, alafu tuko na Kajewa ambaye ni msichana wa umri ya miaka 5. Tunapata wamelala katika ndani ya ile kanisa fulani pale. Bwana baba yao na yuko pale. Alafu kisha pale nje kuna wenzao Waketwa. Sawa? Waketwa pia wako pale. Na kwa nini wameweza kukimbia wakaenda katika kanisa lile? Kwa sababu wametoroshwa. Wametolewa pale Matango, kule ndilikuwa kwao Matango, na tutajua kwa nini wameweza kutoroshwa pale. Haya, halafu kisha inafaa ujue nini? Kuna kiongozi ya nchi ya Matuo. Sasa Matuo is the country. Matango is just a place. So katika nchi hii ya Matango, nchi hii ya Matuo tuna Mtemi Lesulia ambaye ni kiongozi wa nchi. Lakini Mtemi Lesulia anatoka kwa jamii ya Wakule, na tunapata kuwa Wakule wengi wao wameshikilia nafasi za serikali na wengi wao ni matajiri. Haya, halafu kisha tunapata kuna kikundi kingine ya Waketwa. Waketwa tunapata hawana nafasi bora sana katika serikali, lakini tunapata wengi wao pia ni maskini. Nafasi hawana katika serikali na tena wengi wao ni maskini. Na kiongozi wao kwa sasa hivi anaitwa Lonare. Sasa ni hiyo tu nafaa ujue katika sura ya kwanza, na tutaweza kuendelea katika sura ya pili, na tutaweza kusema maudhui na tutachambua vitu mingi tu pale. Asante, tutaweza kumalizia hapo. Haya, tuonane katika sura ya pili.